Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 30 Julai 2019 ametoa pole kwa familia kufuatia kifo cha Meja Jenerali mstaafu Albert Lameck Mbowe aliyefariki dunia juzi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amekwenda nyumbani kwa marehemu Salasala jijini Dar es Salaam na kukutana na familia ikiongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pamoja na kutia saini kitabu cha maombolezo, Mheshimiwa Magufuli ameungana na familia hiyo katika sala ya pamoja ya kumwombea marehemu Meja Jenerali mstaafu Albert Lameck Mbowe. Baada ya sala hiyo, Rais Magufuli ameitaka familia hiyo iendelee kuwa na umoja kama ilivyokuwa wakati wa uhai wa Meja Jenerali mstaafu Mbowe na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Silvestri Mabeyo amesema pamoja na kustaafu Meja Jenerali Mbowe alikuwa mshauri wa karibu wa jeshi. Amesema katika utumishi wake wa miaka 36 na siku 27 jeshini, Meja Jenerali mstaafu Mbowe alitoa mchango mkubwa katika masuala ya usimamizi wa fedha. Meja Jenerali mstaafu Mbowe alizaliwa Januari 1953. Alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ mwaka 1973 na alistaafu utumishi wa jeshi mwaka 2009. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Endelea kukaa karibu na Uhondo TV kwa habari mbalimbali.